Mwalimu wa ujasiriamali, naye ana mambo yake mazito mazito, anaitwa Elisha Mchomvu, naye atupe mawili tu, tukae tayari mkao wa kufunguliwa kwenye eneo la pesa. Tufanyeje? Nimesikia jana akisema kwenye redio, nimesikia kwenye redio akisema kuna watu wanafundishwa kutengeneza sabuni, kufuga kuku, hivi na hivi na hivi. Hasa wewe chagua kazi wakati huna kazi. Sasa mambo yenyewe ameongea sabuni sabuni, wewe una mia hapo ulipo? Acha sisi tufundishe mwenzangu sabuni aka mzee Mgeta, mimi sabuni nakuja bana, niko shwa shwa shwa. Mwalimu wewe karibia madhabahuni tutafundishe namna kutengeneza sabuni, mimi nitatengeneza. Akituambia ufugaji tutafuga, tutafuga. Bwana asifiwe. Karibu mtumishi wa Bwana Elias Mchomvu, dakika 2.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naitwa Elisha Mchomvu. Natokea Kilimanjaro, lakini pia nyumbani kwangu ni Tegeta. Namshukuru sana Mungu ambaye amenifikisha hapa. Pia nimshukuru Mungu kwa kumfunulia bishop wetu kutengeneza kitu kama hiki. Bwana asifiwe. Mimi nazungumza habari za hela. Pesa, pesa. Mimi ninazo. Nitasema mawili kama nilivyoambiwa. Ila nitasema chanzo. Mama yangu alinizalia jela Karanga, Moshi. Mama yangu alifungwa miaka 10 kwa kosa la kuua pasipo kukusudia. Kwa hiyo nikazaliwa kule mimi. Nikapelekwa KSMC, alafu bibi akanichukua. Nilipofika kwa bibi, nilitunzwa kwa malezi ya bibi. Kanisa la Lutheran walinitunza mimi. Nilisomeshwa mpaka nikafika kiwango, kwa kweli Mungu hakuniacha. Nimejifunza mambo mengi, lakini kwa sasa namiliki kampuni ya kwangu mwenyewe ambayo inajishughulisha na mambo ya utengenezaji wa bidhaa za viwandani. Vitu vyote unavyoviona dukani natengeneza. Chochote unachokiona, mpaka sukari natengeneza. Na nazalisha kuku, ninauza vifaranga, viko hapa hapa. Viko hapa hapa Dar es Salaam hii. Atavipata kijana. Kwa sasa ninamiliki, yani magari yangu ambayo yanalipa kodi serikalini ni 6. Kwa Yesu ni raha kweli. Sasa labda nikugusie kitu nitakachofundisha mimi kuanzia kesho ili uweze kuweka pesa zako zianze kukaa. Kesho nitaanza kufundisha kutengeneza gesi. Gesi, usinunue gesi dukani na huko, kwa kutumia kiporo cha ugali. Hiyo pesa ambayo utakayoiweka, utakayo nenda kununulia gesi utaiweka, alafu utafanya mambo mengine. Nitakachofundisha kingine ni namna ya kufuga kuku. Wewe mtu mdogo kabisa, tunaanzia na kuku wa 4 na jogoo mmoja. Ndani ya miezi 2 utazalisha kuku 60. Vipo vingi, lakini kwa sababu muda hauniruhusu, usipange kukosa kesho. Naamini kabisa kabisa kwamba utaendesha gari kama mimi, utamiliki kampuni kama mimi. Mwaka kesho nina kampuni ya pili ambayo itakuwa iko tayari kwa kuzalisha maji na kiwanda cha maji. Karibu.
Mimi nimestuka kidogo.
Nimestuka kidogo. Jamani, mambo mazito. Vijana oye! Yesu oye! Nikushangae ukose. Kwanza amekwambia amezaliwa wapi? Gerezani. Mama yake alifungwa, kazaliwa jela, gerezani. Sio jela la kiroho, a a. Jela kabisa, jela. Akazaliwa mtu wa Mungu huyo. Anatuambia mwenzangu, eti nini? Ugali nitapika viporo mimi. Yaani nitakuwa naweka viporo mwenzangu. Nikishajua hilo somo la gesi, mbona dukani watanishangaa? Wanioni mwenzangu dukani. Aka! Jamani, Yesu ameleta mambo mazuri jamani haya. Mazuri haya. Unaambiwa kuku ngapi? Jogoo mmoja, kuku wanne. Mwezi ukiisha. Miezi mingapi umesema? Miezi miwili na kuku 60. Unataka nini mwenzangu? Upele ukune. Ha! Mapema. Watu tumekaa tunataka maendeleo, tutakuwa tuko hapa. Tufundishe hizo habari za gesi. Zimenikunaje mwenzio? Gesi ghali, si mnajua eh? Gesi ghali. Sasa mzangu viporo, sasa mimi zangu unga najua umepanda bei. Mbele kwa mbele, mpigie Yesu makofi ya shangwe. Ndio mambo ya mlima wa moto. Mlima wa moto mambo yake ni nini? Moto, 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 moto. Mpigie Yesu makofi ya shangwe. Lazima uwe na hela zako mwenyewe. Kijana, umesikia ana magari mangapi? Tena amefafanua, maana TRA wako hapa. Amefafanua akasema yanayolipa. Umesikia vizuri hapo eh? Yaani hataki kigugumizi. Na magari fulani yanayolipa. Nimeokoka sibi TRA sina kesi nao. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu Elisha, Mungu akubariki sana. Kuna ma TRA wako hapa, mameneja manini wako hapa, wamekusikia vizuri sana, uko salama. Bwana asifiwe. Hasa kama jamani kijana huyu anafanana na wewe tu. Kama anamiliki gari 6, wewe umekwama wapi? Tumekuletea mtu akukwamue kwa jina la Yesu. Utoke hapo ulipo, utoke uendelee mbele kwa jina la Yesu.